Tukirejea kwa upande wa Simba Sports Club, misimu minne mfululizo hawajawa na ubingwa, hawajachukua kombe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wana safari ndefu pia na wao ya kuweza kutengeneza kikosi chao. Fadlu Davids msimu uliopita, kocha mpya, wachezaji wapya, kila kitu kipya. Simba wanaenda nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, tofauti ya alama 4. Walikuwa wanafukuzana alama 1, mwisho wa siku game ya mwisho wanapoteza bao 2-0 mbele ya mshindani wake ambaye yeye pia alikuwa na uhitaji ubingwa, kwa maana kwamba Young Africans. Kwa Simba wali baada ya kusajili wachezaji akina Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Dese Mukwala, Leonel Ateba, akina Okejepha, akina Valentin Nouma, akina Fernandez Mavambo, mwalimu amefanya nao kazi, amekuja kutoa ripoti yake. Huyu na huyu naona kwangu mimi kwenye msimu unaokuja hawezi kuingia kwenye mfumo wangu. Nahitaji watu wengine kwenye position 1 2 3. Wao management ni kuhakikisha tu wanamletea wale watu ambao anaweza kafanya nao kazi, kuhakikisha kwamba kazi yake inakuwa ni rahisi. Tayari tumeona akina Kante wameingia kwenye kikosi cha Simba, lakini bado wanaendelea kutangaza akina Jonathan Sowah, tumeona wameingia kwenye kikosi cha kwanza, kukiwa na wachezaji wengine wengi ambao wanaweza wakawa wameingia kwenye kikosi cha Simba. Kwa kinachobaki ni nini? Fadlu Davids kazi yake ni nyepesi. Cha kwanza alikuwa na timu msimu uliopita. Sasa hivi anakuwa na timu mpya ambayo ina maongezeko baadhi ya wachezaji ambao anaweza kawa anaona tayari walisha perform aidha walikotoka. Jonathan Sowah 10 plus goals kwenye msimu wa ligi kuu akiwa ameingia kwenye dirisha dogo, maana yake namba kubwa sana hizo kwenye mpira wa miguu tunasema. Lakini anakuja Simba ambayo ili uimbwe maana yake ufanye vizuri. Hii ni timu ambazo zina mashabiki, fan base yake ni kubwa, ni tofauti na alikotoka Singida Black Stars. Huku watu wanahitaji makombe. Kipi ambacho kitafanya uendelee kufanya kazi yako vizuri? Maana yake ufanye vizuri uwanjani, wape watu magoli, watu wape assist, wape zile penetration pass, wape vitu vingi ndio ambavyo kwa Simba sasa hivi wanaweza wakawa wanavihitaji. Kwa kocha ameonyesha kile ambacho falsafa yake ni ipi, total football na namna wachezaji ambavyo walikuwa na implement. Kinachobaki kwa sasa kwa Simba ni namna gani ambavyo wanaweza wakauendea msimu, kwa sababu ukiangalia hata wenzao Yanga nao pamoja na kuwa mabingwa wameenda kusajili. Singida Black Stars unaona na wenyewe wanaingiza watu. Nenda KMC tayari nao unaona wameweza kumleta na kocha mpya Maximo, kama mnamkumbuka, alishawahi kuwa kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars miaka ya 2000 huko. Unaona kabisa kwamba ni kila timu inajipambanua. Mtibwa Sugar wamerejea tena kwenye ligi kuu. Tunajua kile ambacho huwa wanakileta kwenye ligi kuu. Sio timu ya kuibeza kwa sababu inakuwaga na talent nyingi. Kwa kuna wakati ambao unahitaji tu wachezaji wako wa concentrate na msimu, wawe na ile matamanio na shauku ya kuweza kufanikiwa kwenye msimu, then mwalimu yeye kazi yake itakuwa nyepesi sana, kwa sababu kila atakachokuwa anawatuma maana yake wanaweza wakawa wanatekeleza kwa wakati sahihi na kwa ukamilifu ulio hali ya juu, kitu ambacho walimu wengi wanakifanyiaga kazi sana. Ukiangalia Simba iliyopita, moja ya vitu ambavyo walikuwa unaona kabisa wana struggle ni namna ya baadhi ya matumizi ya nafasi kwenye eneo la ushambuliaji. Wanaweza wakatengeneza nafasi nyingi sana, lakini wanakupa namba ndogo ya magoli. Kwa hiyo unaweza ukaona hata maongezeko ambayo yanaongezeka ni eneo la ushambuliaji, ingawa eneo la ulinzi naona bado wanahitaji kubuild up, kutengeneza timu, kwa sababu Che Malone ameondoka. Ingizo ambalo naona pia lina bado hajatambulishwa, ingawa ilikuwa na taarifa za kwamba ni hitaji la mwalimu Anthony Mligo kutoka Namungo, ambaye pia ni moja ya mabeki bora kabisa ambao kwangu mimi naweza nikasema kwamba amekuwa anafanya vizuri sana akiwa Namungo kwa muda mrefu kidogo. Lakini pia alizungumzwa bwana mdogo Abdalla Miraji kutoka Coastal Union, na nimeona taarifa inatoka kwamba dogo ameachana na dili la Simba Sports Club. Hayo mengine tunaiachia management.
Na mchezaji mwenyewe wao wanaweza wakawa na wanajua zaidi nini ambacho kimeendelea. Kwa upande wa Simba amejaribu kuangalia ni wapi ambapo palikuwa panahitajika. Eneo la midfield ameongezeka Kante, eneo la ushambuliaji tumeenda kumuona anaongezeka Jonathan Sowah. Wakati huo katika hao wachezaji wa juu watatu, kwa maana kwamba unamtaja Mukwala, unamtaja Ateba, Sowah, wamekupa numbers kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo kila mwalimu anatamani kuwa na squad iliyo bora ambayo haiwezi kawa na shaka yoyote pale anapokuwa na chaguo, kwa maana kwamba chaguo la kwanza, chaguo la pili, chaguo la tatu. Je, wote nikienda nao nikiamua kwamba tunaenda kutekeleza mission ambayo tuko nayo tutafanikiwa? Kwa sababu kuna mashindano zaidi ya moja. Kuna klabu bingwa barani Afrika, kuna CRDB Federation, kuna Mapinduzi hapo katikati, si mara utasikia kuna kombe la Muungano. Waona kabisa ni timu ambayo inahitaji kuwa na squad pana. Pengine ndo Fadlu kitu ambacho anajaribu kubuild kwenye kikosi chake. Kwa kwangu mimi nafikiri tusubiri msimu mpya wa ligi kuu ambao unaenda kuanza, pengine unaweza kwenda kutupatia picha halisi ya nani kasajili vizuri, nani ambaye bado anahitaji kuimarisha kwenye maeneo ya aina gani. Kwangu mimi na timu, kila timu imesajili vizuri, tunachobaki tu ni kuona ufunguzi wa ligi ukifanyika na mwisho wa siku kupata ile testi ya ligi kuu kwa takriban mechi 30 na mpaka 40 na ukijumlisha na za michuano mingine ambayo itakuwa inaendelea.
Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa Katavi Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.